Habari ya wakati huu mtazamaji wa Mwambani TV, karibu katika mwendelezo wa makala kutoka mkoani Mwanza, ambapo siku ya leo tumezungumza na mkurugenzi wa My Fish Tanzania Bwana Mpanju Elpidius, ambaye yeye ni mfugaji wa samaki kwa kutumia vizimba katika ziwa Victoria. Sasa elimu kubwa tunaipata kutoka kwake kuhusiana na ufugaji huu.
Naitwa Mpanju Elpidius, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya My Fish Tanzania inayojihusisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ndani ya Ziwa Victoria. Kampuni yetu ya My Fish Tanzania inapatikana katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Luchelele, mtaa wa Kisoko. Sisi tunafanya ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa kabisa, teknolojia ya vizimba. Mnachokiona hapa, ili shamba limekuwepo zaidi ya miaka 6 nyuma iliyopita, na tukianza kufuga kuanzia kwenye vizimba 12 peke yake mpaka leo tunaongelea vizimba 64. Tukianza uzalishaji wa tani 2 kwa mwezi mpaka zaidi ya tani 10 kwa mwezi. Shamba hili limeweza kuajiri vijana kede kede. Tuna zaidi ya vijana 26 ambao wameajiriwa hapa ambao wanafanya kazi ya permanent, ya moja kwa moja hapa hapa shambani. Tunajivunia kuwa wafugaji wa samaki na tunajivunia kuwa pioneer kwa sababu mwaka 2016 hili shamba linaanza, sisi ndio tulikuwa kampuni ya kwanza Tanzania kupata vibali vya ufugaji wa samaki ndani ya vizimba. Tunashukuru kwamba serikali imekuwa ikitusaidia, lakini pia na sisi wenyewe tunajipa hamasa na tunaona ni faraja kulisha nchi. Baadhi ya samaki ambao wanatoka hapa wanalishwa, wanakula Watanzania wenzetu. Tumeendelea kukua taratibu, lakini shamba linaendelea kukua. Tunaendelea kuongeza uzalishaji kila kukicha. Changamoto za hapa na pale hazikosekani, lakini tunajitahidi kuzitatua ili tuweze kuendelea kusonga mbele. Tuna matarajio makubwa sana kipindi kijacho, mimi na timu yangu tunategemea ndani ya miaka 5 ijayo tuweze kuzalisha zaidi ya tani 100 za samaki kwa mwezi kutokea hapa Mwanza, hapa ndani ya Ziwa Victoria. Lakini kama mnavyojua kwamba sasa hivi jamani, ufugaji wa samaki wanasema ndio habari ya mjini. Sasa hivi ziwani hawapatikani samaki. Kwa hiyo njia iliyobaki peke yake ni ya kufuga, na ufugaji uliopo ni kwa njia ya vizimba ambao ndio ufugaji wa kisasa. Tunawakaribisha Watanzania wenzetu, vijana wenzetu kuja kujifunza kwa ambacho sisi tunakifanya hapa Mwanza. Karibuni sana, na tuna imani tunaweza tukawa ni moja ya njia ya kuwa mafanikio ya vijana hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Tunaendelea kujivunia kwa rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia Ziwa Victoria. Ni bahati kwamba Ziwa Victoria Afrika ndio kubwa pekee, lakini baadhi ya eneo kubwa la ziwa linapatikana upande wetu wa Tanzania, hivyo fursa inazidi kuongezeka. Hiyo inatuonyesha kwamba tuna fursa kubwa sana ya kuzalisha samaki hapa nchini. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, vijana wenzangu waone fursa hii na waweze kuitumia, na wanaweza kuja kujifunza kupitia sisi ambacho tunakifanya. Na napenda niongee na vijana. Vijana, huu ni muda wetu sasa hivi, sisi ndo nguvu kazi ya taifa. Wakati bado tuna nguvu za kutumikia taifa letu, ninaomba tuweze kufanya hivyo. Karibuni sana, muda wote tuko tayari kuwasaidia. Kuna tofauti kubwa sana kati ya ufugaji wa samaki wa aina hii na njia nyingine. Mathalan, kuna ufugaji wa njia ya vizimba, kuna ufugaji kwa njia ya mabwawa, kuna ufugaji kwa njia ya matenki wanaita rasi. Ningependa nieleze moja baada ya nyingine. Ukifuga samaki kwenye mabwawa unatumia eneo kubwa, unaweka samaki wadogo. Lakini unahitaji kubadilisha maji mara kwa mara, lakini unahitaji kuongeza vyanzo vya hewa. Lakini huku kwenye vizimba una eneo dogo unatumia, unaweka samaki wengi, hauhitaji kubadilisha maji, hauhitaji kuongeza chanzo chochote cha kuongeza hewa kwenye ziwa, hewa ipo ya kutosha. Lakini pia unavuna ndani ya muda mfupi kulinganisha na kwenye mabwawa. Mathalan huku tunavuna ndani baada ya miezi 6, lakini kwenye mabwawa tunavuna ndani ya miezi 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti ulivyo mkubwa. Lakini pia tuna utofauti mwingine wa kufuga ambao tunafugia kwenye matenki. Huo ni bahati mbaya unahitaji gharama kubwa zaidi kwa sababu unahitaji umeme muda wote, unahitaji gharama za uendeshaji ziko juu zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi upande huu wa kwetu Afrika unakuwa kidogo ni ngumu kuweza kufanya. Lakini pia kwa nini ufanye wakati ziwa lipo bwana? Ziwa lina kila kitu ambalo na kupunguzia gharama. Kwa hiyo tunahamasisha na tunaona kwenye ufugaji wa samaki kwenye vizimba ni bora zaidi na nafuu zaidi kulinganisha na ufugaji mwingine wowote. Kuna project ambazo unaweza kuzifanya baharini tofauti na ziwani. Kwanza kuna samaki ambao wanafugwa baharini kuanzia kwenye majongo bahari kwenda kwenye seaweed wanaita mwani, kwenda kwenye milkfish, kwenda kwenye Solomon. Kuna pia Samaki kadha wa kadha ambao unaweza kufuga baharini pia kwa kutumia njia ya vizimba. Lakini sisi huku kwa sababu tuko Ziwa Victoria tumeamua kupitia kufuga samaki anaitwa sato, ndio anayepatikana kwenye Ziwa Victoria. Lakini huko mbeleni tumepanga pia kuingia baharini kufuga samaki wengine wa baharini kwa ajili ya kupeleka nje. Kwa hiyo na baharini pia kuna fursa ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Kama unafuga samaki ufugaji wa kwenye mabwawa, kwetu sisi tunaona ni ufugaji wa zamani kidogo. Na wewe tafuta fursa ya ufugaji kwenye vizimba. Njoo tuone, tembelea wakulima wengine, kajifunze, soma YouTube wapi wapi, jifunze, angalia ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba unaofanya kazi, na wewe unaweza kuwa mmoja wapo wa kutujoin, kuungana na sisi kwa njia kufuga kwa njia ya vizimba ndani ya Ziwa Victoria au sehemu nyingine tofauti na Ziwa Victoria.